Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wasalamu alayhi. Watukufu waumini, bado tuko katika kuangazia adabu za kuzingatia mmoja wetu anapokuwa yualala, kadhalika adhkaru naum na adhkar ambazo tutakana tusome. Katika darsa iliyotangulia tuliweza kukumbushana moja katika adhkar ya kulala, nayo ni Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil karim wa rabbal arshil azim rabbana wa rabb kulla shay faliq alhabbi wan nawa wa munzil at-taurata wal injil wal furqan a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi Allahumma anta al-awwalu falaysa qablaka shay wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay wa anta al-batinu falaysa dunaka shay iqdi 'anna ad-dayn wa aghnina min al-faqr. Tukasema hii dua yote na kumsifu Mwenyezi Mungu sifa hizi zote, kisha ar-Rasul akamaliza kwa kuomba dua mbili, iqdi 'anna ad-dayn wa aghnina min al-faqr. Ya Rabbi, nijalie niweze kulipa deni zangu na unijalie na nakuomba uniepushe na umaskini. Kwa nini dua hizi mbili? Kwa sababu ukilala ima utaamka ama utakufa. Hakuna hali mbili, hakuna hali ya tatu. Sasa ikiwa utakufa, ikiwa umekufa na una deni hauingii peponi. Na ikiwa utaamka na kuna ufakiri na umaskini ya kusubiri ni mateso. Kwa hivyo kivovote wamwomba Allah kuepushe na deni, kwa sababu deni ni hatari ukifa, na unamwomba Allah kuepusha na ufakiri, nayo ni hatari ikiwa utarudi duniani. Tumomba Allah tuepushe na deni na ufakiri. Katika dua nyingine ambayo tutakuwa ni yenye kuangazia, imepokewa pia hadithi hii katika Sahihi Muslim. Abdullah ibn Harith atuhadithia kwamba Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu alikuwa alimwamrisha mtu alipoingia kitandani anapolala, akamwambia idha akhadha madja'ahu, unapokuwa unaingia kitandani sema Allahumma khalaqta nafsi wa anta tawaffaha, Allahumma khalaqta nafsi wa anta tawaffaha laka mamatuha wa mahyaha in ahyaytaha fahfadhha wa in amataha faghfir laha Allahumma inni as'aluka al-afiyah. Faqala lahu rajul asami'ta hadha min Umar? Abdullah ibn Umar, mtoto wa Umar ibn Khattab, anamwambia mtu unapoingia kitandani, unapolala, soma dua hii, Allahumma khalaqta nafsi wa anta tawaffaha, ya Allah, wewe ndio umeumba hii nafsi, wa anta tawaffaha, na wewe ndio utakaifisha ikufe. Laka mamatuha wa mahyaha, ni wewe ndio utakayenijalia imma nife mauti nipate katika usingizi, wa mahyaha, ama wewe ndio utanipatia uhai unirudishe tena duniani. In ahyaitaha, ikiwa utanipatia uhai baada ya kulala ukanirudishia roho yangu nikaamka nikapata uhai tena, basi nakuomba fahfadha, hii nafsi yangu ihifadhi. Wa in amataha, na ikiwa nitakufa na roho yangu utaichukua roho yangu, basi faghfir laha, naomba ya Allah uisamehe nafsi yangu. Dua nzuri sana. Bimaana ya Rab, wewe ndio umeniumba na wewe ndio mwenye kutoa uhai na wewe ndio utakayenifisha. Ikiwa mimi katika usingizi wangu utanijalia tena nirudi tena duniani nipate uhai, basi hapa duniani ukinirudisha na kuomba ihifadhi nafsi yangu, kwa sababu mwanadamu ana mambo mingi ambayo yanayemdhuru, yahitaji kuhifadhika, yahitaji kuhifadhika kutokana na maadui kama shaitani, shari za dunia, nafsi, pia wanadamu wanaokutakia mabaya. Hasa shari ni nyingi, wamwomba Allah kuhifadhi ikiwa utapata kurudi tena duniani. Na ikiwa mimi ya Rabbi nitakufa, utanijalia nienda mbele haki, basi faghfir laha, naomba ya Rabbi unisamehe, kisha uisamehe nafsi yangu. Kisha akamaliza kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka al-afia, ya Rabbi nakuomba unijalie nipate afya. Sasa afya kwa lugha ya Kiarabu si afya ya mwili kama vile tunavyosema kwa lugha ya Kiswahili, lakini afya bimaana as-salama au salama min kulli afat, ni Mwenyezi Mungu akupatie usalama, akulinde kutokana na kila afa, kila balaa. Sasa wamwomba Allah, ya Rabbi umeniumba na mimi wewe ndio utakayenifisha na wewe ndio utakayenipatia uhai. Ikiwa utanipatia uhai nirudi tena duniani, basi ihifadhi nafsi yangu, na ikiwa umejalia kwamba roho yangu utaichukua na nitakufa, basi nisamehe.
Lakini pia nakuomba Allahumma inni as'aluka al-afia, na kuomba unilinde kutokana na kila balaa. Sual al-afia ay talabu Allah as-salama min kulli afat, ni kumwomba Allah akupatie usalama, akulinde kutokana na kila balaa ya dunia na ya akhira. Kwa hivyo kwa mara nyingine dua Allahumma khalaqta nafsi wa anta tawaffaha laka mamatuha wa mahyaha fa in ahyaytaha fahfadhha wa in amataha faghfir laha Allahumma inni as'aluka al-afiya. Dhikri nyingine ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba anapoingia kitandani, alikuwa akimhimidi Allah na kumshukuru kwa neema alizopewa. Hadith pia ilipokea katika Sahih Muslim, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu afwan, tulisema ile hadithi ya kwanza, Allahumma khalaqta nafsi wa anta tawaffaha laka mamatu wa mahyaha fa in ahyaytaha fahfadhha wa in amataha faghfir laha Allahumma inna as'aluka al-afiya. Abdullah ibn Umar, mtoto wa Umar ibn Khattab, aliulizwa na yule mtu aliyekuwa akimfundisha, kwa sababu alimwambia mtu ukiingia kitandani soma dua hii. Kisha huyu mwanamume akamuuliza Abdullah ibn Umar ibn Khattab, hii dua ulisikia kutoka babako Umar ibn Khattab akisoma akiingia kitandani ndio unainifundisha? Akaambia la, bal min khairi min Umar ibn Khattab sami'tuhu min Rasulillah. Hii maneno ninayokuambia dua hii sikusikia kwa babangu, nimesikia kuliko yule ambaye ni bora kuliko babangu, nilimsikia Rasul akisema anapoingia kitandani sallallahu alayhi wasallam. Tayib. Dhikri nyingine ni kumhimidi Allah na kumshukuru Allah, na ilivyokuja katika Sahih Muslim hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akiingia kitandani alikuwa akimshukuru Allah kwa kila neema. Hadithi ya Anas ibn Malik yasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana idha awa ila firashi, pindi anapoingia katika kitandani ama godoro anapolala, qal, alikuwa akisema alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fakam mimman la kafiya lahu wala mu'wiya. Alikuwa akisema alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fakam mimman la kafiya lahu wala mu'wiya. Alipokuwa akiingia kitandani ar-Rasul alisema alhamdulillah, ewe Mola nakuhimidi wewe na nakushukuru kwa kila neema na nakusifu kwa kila sifa njema. Alhamdulillah alladhi, wewe ndo yule ambaye at'amana, uliotulisha, wasaqana, ukatunywesha, wakafana, ukatutosheleza, wa awana, ukatupatia sehemu pa kuweka kichwa chetu na pa kulala. Fakam mimman la kafia lahu wala mu, ni wangapi leo wanalala hawana pa kuweka vichwa vao. Allahu akbar. Sasa lazima umshukuru Allah kwamba unapolala una sehemu pa kuweka kichwa. Kuna watu wengi hawana sehemu pa kuweka kichwa. Hasa Rasul alipokuwa akiingia kitandani alikuwa akisema ya Rab, nakuhimidi wewe ndo yule ambaye umenipatia chakula leo, ukanipatia kinywaji, ukanipatia, ukanitosheleza na ukanipa sehemu pa kulala. Labda nitoe faida. Wajua saa zingine wasoma adhkar na hujui maana yake, au wajua maana yake lakini haikuingii. Tukiwa wanafunzi Madina tulikuwa tukipata njia kwenda haji, na wajua kama umeenda haji, kama hauna group hauwezi kupata sehemu ya tent pa kulala. Hasa ikiwa tumetoka Arafa na Muzdalifa, tuko Mina, natafuta sehemu pa kulala, natafuta sehemu pa kulala, nikapata box. Unajua hizi box huko mineral water inabebwa na box. Sasa ile box imekatakata, nikapata box nikaikatakata, nikapata sehemu mtaro maji inapita kwa chini, hakuna nafasi, ni hiyo peke yake ndo nimepata. Nikaweka kichwa nalala, nikaanza kusoma adhkaru no, nikafika hii adhkar, alhamdulillah alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fakam mimman la kafia lahu wala ni wangapi ambao hawana sehemu pa kulala. Nikakumbuka leo mimi sina pa kulala. Hasa na hii ni zaidi ya miaka, let's say 15 years ago, nazungumzia zaidi ya miaka 15. Hasa alhasil, unapoweka kichwa na unapomshukuru Allah, kisha Rasul asema fakam, ni wangapi ambao mimma la kafia lahu wala muuya, ni wangapi ambao hawana wa kumtosheleza, wana hawana pa kuweka kichwa, hawana kitanda. Na hawa ambao mnaona wanaolala barabarani wanajua maana hii dua. Wewe unapoweka, ukiwa una sehemu pa kuweka kichwa ulale, kuna wengi hawana hiyo sehemu. So hii ndo dua Rasul alikuwa akimshukuru Allah akisema alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana Wa kafana wa awana fakam mimman la kafiya lahu wala mu'wiya. Asema yeye Mola nakuhimidi, leo mimi nimepata kula, leo mimi naingia kitandani nimepata kunywa, leo mimi nao kunitosheleza mambo yangu, mimi najua nikija kwako yamekuwa sawa. Wa awana, na umenipatia sehemu pa kuweka kichwa changu pa kulala. Fakam, ni wangapi ambao mimman la kafiya lahu wala mu'wiya, ni wangapi ambao hawana leo usiku sehemu pa kuweka kichwa. Alhamdulillah, semeni alhamdulillah. Katika adhkari nyingine ambayo hii nafikiri kila mmoja yajua, hata watoto wetu wakienda madrasa wanafundishwa, na hii nafikiri sote twasema hadith fi sahih al-Bukhari, hadithi ya Hudhaifa radhiyallahu anhu asema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha arada an yanam qal, ar-rasul alipokuwa akitaka kulala alikuwa akisema bismika allahumma amutu wa ahya. Sinasema hii mmejua hii, bismika allahumma amutu wa ahya, ya Rabbi, kwa jina lako, kwa jina lako, bismika allahumma, ewe Mola wangu, amutu, mimi nafa, wa ahya, wewe ndo mwenye kunipatia uhai. Wa kana idha stayqadha min manamihi, na alipokuwa akiamka kutoka usingizi alikuwa akisema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Kwa hivyo hii ni katika adhkaru naum, na alhamdulillah wengi wetu twajua. Naomba nimalizie kwa nukta mbili muhimu katika adhkaru naum tunapoingia kitandani. Tumezungumzia adhkari zote, lakini kuna nukta mbili muhimu kuhusiana na usiku unapolala. Usiwahi kulala usiku kama hujaomba dua, kwa sababu ar-Rasul atueleza kwamba dua hupokewa. Na pia usiwahi kulala usiku bila kumaliza istighfar, lazima muombe Allah msamaha, kwa sababu hujui mwisho wako kama utaamka. Ni wangapi ambao walilala hawakuamka? Hasa ni vizuri umalize kwa istighfar. Kwa nini siri hizi mbili? Kuna siri gani katika hii amali mbili unapolala? Dua ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hushuka mpaka usiku wa mwisho, kisha Mwenyezi Mungu huuliza hal min mustaghfir, je, kuna mtu ataka kuniomba msamaha? Anyone who wants my forgiveness? Hasa wewe ulale kuanzia isha, baada al-isha mpaka fajr na astaghfirullah hujasema moja, ni aibu. Na Allah yuauliza kuna mtu ambaye ataka nimsamehe? Hal min mustaghfir, hal min ahadin yatlubu al-istighfar, yatlubu al-afw, yatlubu al-maghfira, kuna mtu kati yenu ambaye anayeomba msamaha? Hasa ulama wakasema katika adabu ya kulala na dhikri ambayo usikose unapolala, fanya istighfar hata kama ni mara 10, hata kama ni mara 100, because 100 times istighfar doesn't take you more than 3 minutes. Katika adabu ya dua, katika mambo muhimu tunapolala kando na istighfar, tutamalizia kwa nukta hii, ni ad-dua, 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 kwa sababu ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema katika hiyo hadith, hal min da'in, hal min da'in, kuna mtu ambaye ana maombi, anyone with a request. Hasa Allah anapouliza haya na wewe hata umelala na hujaomba dua ni mushkila. Kwa hivyo ikiwa kweli wewe kuna jambo la kukwaza, kuna jambo linakusumbua kichwa, kuna shida wataka utatuliwe, kuna haja wataka Mwenyezi Mungu akupe, kuna balaa wataka Mwenyezi Mungu akuondoshee, Allah yuauliza kila usiku, kando na kuuliza hal min mustaghfirin faaghfiru lah, je, kuna mtu aomba msamaha nimsamehe. Kadhalika Allah kila usiku yauliza hal min da'in, kuna mtu ambaye ana maombi, anyone with a request. Na nafikiri sisi kila mmoja anajijua. Ulama wakasema ikiwa wewe una shida na wateseka na huamki usiku kumwomba Allah, basi hiyo si shida. That's not a problem. But if you're serious about it, inakusumbua, basi suluhisho ni kuamka usiku. Na hapo inshallah tutakuwa tumemaliza adabu za kulala na adhkaru za kusoma, itakuwa tumemaliza. Imechukua takriban miezi miwili, lakini alhamdulillah tumemaliza. Ila katika darsa inayokuja tutaangazia kuna nukta mbili muhimu, nayo moja ni kwamba kuna dua watakana usome kama mtu ana shida anapolala yoshtuka katika usingizi, yoruka. Na hii ndio ilikuwa hali ya Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, kila anapolala yoshtuka, yochukua upanga. Na mmoja Khalid ibn Walid alikuwa yuko katika jihad na alikuwa ni mujahid, sio? Sasa ile vita mchana, akilala usiku bado yuko katika vita. Hasa alikuwa akishtuka kutoka usingizi anachukua upanga. Hasa kila saa paka wajua mtu akishtuka kutoka usingizi yuko mwana kichwa. Hasa Rasul akamwambia kuna dua nitakufundisha itakusaidia kila unaposhtuka soma. Tutaangazia darasa inayokuja inshallah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.